Yanga Afrika wanakariri, wanaishi kwa kukariri. Yaani haya ndio yalitusumbuaga sana Simba miaka ya nyuma. Kwamba tulijiona wakubwa, kumbe kuna wenzetu walikuwa wanatengeneza timu. Tukaiona wakubwa tukajisahau. Hilo ambayo ndio Yanga ambayo safari hii litawasumbua sana. Mbaya zaidi ni kwamba hiyo mechi ya Ethiopia atakao kutana na Yanga ndio wale walioona national team, ndio mabeki wale wale. Yanga wanaweza kushangaa makundi asiende.
Yanga hii kweli isiende mchungaji makundi?
Yanatokea kwenye mpira hayo mambo. Kwani vurugu zinaanzia wapi? Si ndio hapo hapo timu waliotegemea na mawazo waliotegemea timu haiendi makundi. Kwa hiyo unaweza kushangaa mechi kama hiyo ujue kuna watu washajiwekea kwamba Yanga wao tayari ni kila kitu. Mpira uko hivyo. Mpira huwa unabadilika. Mpira unaweza ukapanda afu baadaye ukashuka. Mpaka timu ambayo ulio inategemea kwamba haimeshindwa kuqualify kwenda hata makundi, timu hii ndio inatokea kwenye mpira. Yote inatokea. Kwa hiyo mimi Yanga ninavyoiona na muda unavyozidi kwenda, naona kama Yanga, najua watu wengi sana watasema, nikisemaga hivyo watu wananitukana, lakini ndio hivyo. Mimi Yanga naona kama inazidi kudrop.
Yanga kivipi tena mchungaji, inazidi kivipi?
Yanga inashuka. Ila watu hawajajistukia. Yaani sasa mtu alikuwa na hela anaanza kufilisika, lakini hajajistukia kwamba anaanza kufilisika. Yanga inazidi kudrop.
Lakini tunaona Kaizer Chiefs, Wydad wamebisha.
Yanga ile ilicheza na kina Kaizer Chiefs sio Yanga sasa hivi. Sasa sijajua ni maongezo mapya, sijui ni style waliokuja nayo, lakini ni Yanga ambayo naiona haina umoto ule. Ule moto wa kina Kaizer Chiefs wa Best Daddy aliocheza nao hapa, ile Yanga ilikuwa ya moto. Sio hii niliyoiona mwaka huu.
Naona kusema kwamba na mpira wa ukinyemba ndani yake sasa kama
Nakwambia hivi, Yanga sasa hivi sio Yanga ile. Ilicheza na kina Best Daddy, ilicheza na kina nani? Yanga sio ile. Yanga imedrop sana. Ila hawataki kuambiwa hivyo. Ukiambiwa unaonekana wewe mbaya, wanakuwa uipendi Yanga. Na kweli siipendi, lakini ukweli wenyewe ndio huo kwamba Yanga Afrika ina drop muda unapozidi kwenda. Ila wao hawajajistukia. Ujue ukishakuwa wewe tayari unashafanikiwa. Watu wakwambia bwana unapotea bwana, watu wanaona nipotee mimi. Bwana unapotea bwana, nipotee mimi. Haya sisi tuna uzoefu ndio ilitukuta sisi. Sisi tujiona wakubwa kweli kweli kwamba yoyote unayekutana tukashangaa Udisongo tunatolewa. Simba nzuri kama hiyo tunatolewa na Udisongo. Yaani kujiona kwamba sisi ni wakubwa. Kwa hiyo haya ndio yanaigharimu Yanga Afrika safari hii. Wao washajiona ni wakubwa, kwa hiyo kudrop ndio kunakofuatia sasa hivi.
lakini mchungaji, ukiangalia kuna utofauti wao wana drop, lakini unaposema kwamba wana drop, lakini kila mechi wanapata matokeo, lakini nyinyi mlikuwa mnapoteza, mnatengeneza nafasi nyingi, lakini mlikuwa mnapoteza.
Wewe umeona kama juzi Dube anapata nafasi 5 zote anapoteza.
Timu ya taifa hiyo.
Timu ya taifa, klabu za nani? Ligi hiyo. Na Prison nafasi 5 hawezi kufunga. Sasa pale ndo matatizo yanapoanziaga pale. Hata Simba ilikuwa hivyo hivyo. Nafasi karibu 20 tunapata hii moja. Watu Simba inapotea hii, watu we Simba timu kubwa bwana. Ndio haya ilitukuta. Yanga jinsi wanavyocheza walikutana na timu ambayo ni ngeni, ni tofauti kabisa na jinsi ulivyoona national team. So mwalimu yule mwalimu Yanga wachezaji wa Yanga shawazoea. Anajua Mzize akianza mechi hii au nani akianza anafanya vizuri. Hiyo sio matapa.
Master plan.
Lakini mimi naona Yanga kwenda kuanguka. Na anguko lao hataamini. Sababu Yanga hiyo unaweza kushangaa makundi siende. Sasa wao washajiweka kwamba ni nusu au finali. Sio umeshaelewa? Lakini sasa mpira, taratibu za mpira haziko hivyo. Taratibu za mpira kwamba unaweza kuwa na timu bora vile vile na kwenye mashindano ikaanguka. Lakini bora ni nzuri, na hii mashindano ikaanguka. Nikakupa mfano wa Udisongo na Simba. Simba hapa tumehangaika hangaika hapa, tumefunga goli moja. Hangaika hangaika na wewe. Simba ni nzuri kweli, hangaika na wewe mpaka dakika mpira unaisha, kwa sababu mpira unachezwa kwa dakika. Mpira uchezwi masaa. Kuna dakika zake zikiisha, kilichopatikana ndio hicho hicho. Basi Simba katoka. Tunatoka uwanjani pale tunasonya, mtu anasonya. Simba hii kweli inatolewa kizembe hivi. Kwa hiyo hata Yanga ndio nakwambia hivi, Yanga watu tunavyowaambia Yanga na drop waangalie. Wao wasijiwekee kwamba Yanga tayari hiyo iko vizuri tu moja kwa moja, hapana. Wajiangalie, je, huyu Mzize kiwango chake ndio kile kile? Pacome kiwango chake ndio kile kile? Aziz Ki kiwango chake ndio kile kile? Je, Chama ile kwa Simba ndio huyo huyo? Ndio vitu vya kujiangalia hivyo. Lakini wasiangalie tu kwa sababu timu Yanga imefanya vizuri mwaka jana wakakopi na mwaka huu, mpira wendi hivyo hata siku moja. Yeah.
Wewe mchungaji, unadhani labda wakiingia na approach ipi sasa nzuri kwamba unaona fainali hii hapo ya Club Bingwa?
Yanga kwanza wakiingia kwenye mechi wajione kwamba ni wadogo, watafanikiwa. Ila wasijiingie kama ni wakubwa. Lakini Simba hujaona mwaka huu kilichotokea ndani ya Simba. Simba washajiua kwamba sisi tuna timu mpya. Ni sisi sasa hivi ni wadogo. Uone sasa matokeo yanavyokuja. Ila wangejipandisha kwamba sisi timu yetu kubwa, Simba namba 7 kwa bora, asingepata hata hizo point 7 nakwambia. Na magoli mengi haya.
Magoli mengi haya yamekuja na Simba kufanya vizuri kwa sababu walijishusha kwamba mechi lazima tushinde, mechi lazima, hata kama ni ndogo. Tena kwa idadi ya magoli na wamefanikiwa. Ila Yanga wao wanaingia kwamba si timu kubwa. Uliona mechi na Prison. Wameingia kwamba si ni Yanga Afrika timu kubwa. Kapata goli mbili lakini Yanga hawakuridhika. Lakini magoli mawili mengi ila wao wameona madogo kutokana na jinsi mindset zao jinsi wamejiseti kwamba Yanga ni timu kubwa. Ndio hilo ambalo itawakosti Yanga. Ndio nakwambia hata Yanga yenyewe kufuzu kwenda robo finali nani makundi wanaweza wakabaki kama watajitambua hilo.
Lakini mchungaji pamoja na kusema kwamba anajikweza, lakini bado status zinaonyesha kwamba yeye ni mdogo, maana ametupa mpaka nafasi ya 10 na hayumo, nyinyi mmo. Na penye
Sasa mpaka ajielewe sasa. Sisi tunajielewa. Sisi katika timu bora 10 Afrika.
au nyinyi ndio ukongwe.
Sisi katika ubora wa Afrika, mpira yani. Tukisema mpira timu bora Afrika, Simba ni ya 7. Sasa uliza hao Yanga ni wangapi?
Nani?
Ya, lakini sisi muone tunavyojishusha ndo kupanda kule. Siku zote kila ajishushaye atakwezwa. Ila hao Yanga washajiinua tayari. Kwamba wao tayari ni wakubwa. Ukubwa
Wanatikisa kidogo, anaonekana kama mshindani mpinzani.
hawana utikiso kwa sababu hawana maendeleo yote waliyopata zaidi. Kwa sababu gani nikwambia maendeleo hamna? Kama Yanga kuna maendeleo angecheza nusu. Ndio maendeleo hayo. Robo Simba anacheza robo. Sasa maendeleo gani? Utanicheka nini? Kwa hiyo hana jipya.
Ndio.
Angeingia nusu, angeenda finali tungesema Yanga kweli mwaka huu imefanya vizuri. Sasa ukiuliza mwaka huu Yanga kafanya vizuri kwa lipi?
Ndio anataka kwenda kuyafanya sasa hivi anasema.
Sasa kama ndio anataka hayo tusubirie, lakini bado hajafanya. Lakini Simba yeye ukimwangalia kwenye renki yuko juu. Ile miaka 4 kucheza robo finali mfululizo yeye Yanga kafanya? Hajafanya. Tena tumecheza makombe yote, shirikisho pamoja klabu bingwa, miaka 5 mfululizo Simba kafanya. Alafu Simba anakuja kuiambia ni mbovu. Na ubovu gani? Na mwaka huu nakwambia Simba anachukua ubingwa wa shirikisho. Amini hayo maneno yangu.
Sio anachukua.
Kwanza uelewe. Mo tayari yuko mjini hapa.
Kwa wachezaji wanacheza na tabasamu.
Kwanza anatangulia kwa sababu si mechi za ligi tushachukua sana, tuhangaike nazo za nini? Haya ndio makombe ya kufuatilia. Mo mwenyewe anatangulia huko nani? Anatangulia Tripoli, Libya.
Kwa hiyo shirikisho ni mama ajiandae tu kwamba kulipa wachezaji mishahara.
Nakwambia hivi, Simba finali anaenda, nisikize maneno yangu. Huyo sina watu wamekariri vitu. Maneno yangu yasikilize ninavyokuambia mimi.
Ndio.
Kuna vitu waka nachungulia naonaga. Kwa hiyo Simba anaenda finali kombe la shirikisho. Mapema tu.
Ndio.
Ubingwa hapa ndio usiseme. Na Yanga ushajua ndio maana ashaanza kuleta vurugu. Vurugu ipi? Wanaofanya mazoezi tunawafuata na sisi. Sasa watu wanauliza, wewe una uwanja wako wa Chamazi, huko unawafuata hao wa nini? Si uchokozi? Yaani sasa mimi nimeamua kwamba wewe ukakae Bunju, wewe ukakae wapi Chamazi, unakuja kunifuata tena. Ni uchokozi huo. Uwanja wa Vintime upo huko nakoendaga siku Kigamboni. Haya, ana uwanja huko Azam. Lakini bado haitoshi, ametufuata KMC. Sawa, sio Simba ule uwanja. Lakini ile mfano kama sisi tuende kule uwanja na kufanya mazoezi, tukafanya mazoezi, tunawachokoza. Haileti picha nzuri. Kwa hiyo yote ili kuwezeka kwa sababu hawajui Simba sasa hivi mipango yake ikoje.
Lakini wao walisema wanaenda kufanya mechi ya kirafiki mchungaji, au kuna mengine
Kabla hapo alikuwa anajua mambo yote. Sasa asubuhi wewe unaenda kufanya mechi asubuhi, kwa nini asingefanyia kwa mwingine anakuja kufanyia pale? Basi tu. Yaani yote hiyo Yanga, hiyo yote Yanga inawauma.
haoni
Simba kwa nini afanye vizuri kiasi hiki? Hizi mechi mbili Yanga zimemuuma sana. Alikuwa anatamani Simba apatwe sare, afunge goli moja, waambie mmeona timu yenu. Sasa pa kusema hamna. Ndio hii hapa inawasumbua. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga siioni kienda nusu finali, robo finali. Kuingia makundi siioni.
Auione.
Mimi binafsi najua watu watatokana sana, najua. Watu watatukana sana. Ila wanaotukana wamekariri.
Lakini si wanasema kwamba bado kapewa timu mchekea, kwa nini ashindwe?
Sasa unaambia vita leo tu wenyewe hapa imemsumbua mpaka mtu katola kadi nyekundu wawili, anapata goli 5 sio goli 4. Sasa nakutana na full. Achijua hata wale wabeshi tu wale watamtoa jasho. Yanga makundi haendi, tupo hapo ngoja kuniambia.
Tu shift huko turudi kwa swala la Bareke, walitamba naye sana, lakini tunaona tena kama vile TP Mazembe tena wamegeuza kibao.
Yanga wababishaji. Yanga wababishaji. Watu wanaona kila siku sio madai. Watu wanaenda FIFA. Kila siku madai. Kila siku ya madai. Yanga na wababishaji. Sasa yule mchezaji wamemlazimisha kwa mbwembwe kucheza hachezi. Mazembe nao wamekaza. Kwa hiyo Yanga ndio hivyo tena, wana mambo ambayo hayako sawa.
Hivi mchungaji, tunataka kusema kwamba Yanga kumchukua Bareke ilikuwa kama vile kuwakomoa nyewe, kuwaonyesha kwamba wanawaweza.
Simba ni sisi timu kubwa Afrika. Timu bora namba 7. Ndio maana wameng'ang'ania Chama, wakamchukua Mkude, wakamchukua Okra, wamemchukua na huyo. Ina maana ni timu kubwa. Niambie mchezaji aliyetoka Simba, wa Yanga kaja Simba. Hamna. Sababu ni underdog, timu ndogo.
Kusema wanafanya kwa kukomoa kwamba wananchi waliosema.
Yaani wewe ngoja nikwambie, sio kutukomoa. Wanachofanya Yanga ni sawa, sio wameenda kwenye timu kubwa. Timu kubwa ni Simba. Kwa hiyo kama ni timu kubwa, lazima waende wachukue wachezaji ili timu yao iwe kubwa kama Simba.
Kwa hiyo kwa maneno nataka kusema kwamba ni kama Ulaya mchezaji anatoka timu kubwa anaenda kustaafu.
Sasa wanachofanya Yanga wamemchukua Baleke. Umeona bana? Pamoja kusema kutokea Simba, lakini sio kwa Simba. Kwamba kwa sababu wanahisi kama alicheza timu kubwa kama Simba, na sisi atatusaidia. Wakachukua Mkude. Kwamba kama alicheza timu kubwa kama Simba, atatusaidia. Hao Yanga wanavyohangaika. Sio huyo wakamchukua Okra. Maskini sio imekuwaje ilimshinda ule mpira, sio imekuwaje. Wakamchukua nao wakamleta. Mbaya zaidi wakamchukua na Chama wanaye. Lakini Simba umeona ikitetereka, haijatetereka kwa sababu si timu kubwa.
Bado
Kwa hiyo wao wanachofanya vile wanajua na watapata mafanikio kama ya Simba. Bila kujua kwamba Simba ina mikakati yake na Simba ina misingi yake, ndio kinachowaumiza Yanga. Wanaiga kutoka huku kupeleka huku. Kwa hiyo hawajui kwamba sisi wale wachezaji kwa wanakaa kwa
lakini wao walisema wanataka wahakikisha hawawaoni kwenye uso wa NBC.
lakini wao ni kwamba wanachukua, lakini wao ndio wanazidi kudrop. Wanachukua, sisi tuna vijana wapya kabisa. Kama sasa hivi anakuambia tunamtaka Mavambo. Yanga nakawia.
Mavambo tena.
Juzi tena wanasema huwa yule anafaa kuingia kwenye kikosi. Yaani Yanga wana kikosi chao wameweka kichwani, sasa timu ikitolewa sasa kutoenda kwenye makundi ndio watagundua kwamba hii timu yao ilikuwa ni ya kawaida sana. Ila sasa hivi hawaelewi. Wamekariri, yani waona hii ilivyokuwa mwaka jana ndio vile vile ilikuwa akilini mwao kwamba si Yanga, Yanga ni ile ile. Yanga inazidi kudrop taratibu, ila hawajajua. Mimi nakwambia.
Kwa wakishaanguka ndo watakuja.
Watakuja kugunduka, kumbe timu ndio imedondoka. Ndio watakuja kustuka hapa, lakini hivi hivi itakuwa ngumu sana. Yeah.
Lakini TP hamjawakonyeza kweli kwamba wakazie.
Simba si hatuna mambo hata kidogo. Maswala wanaofanya Yanga kwa kina Kagoma, waliofanya mambo kwa kina Kijiri, waliofanya mambo kwa kina Mashaka, waliofanya mambo kwa kina nani Hamza. Sisi hatuna mambo hayo. Yanga ndio na mambo ya kishamba, mambo ya kizamani. Simba sisi hatuna mambo hayo. Yanga ndio wanahangaika. Wao wana uwezo kwenda kwenye mchezaji mwambie, oh bwana usiende Simba hivi na hivi na hivi, wakamrubuni. Sisi hatuna mambo hayo. Ukishafika namba 7 ndugu yangu kwa ubora kaka, wewe ushapiga hatua au ushaachwa mbali. Wewe unaona sasa hivi wanahangaika mpaka kwenye viwanja wanafuatilia Simba. Simba unaona wanafuatilia mambo ya Yanga. Au uone msemaji wa Simba anaisemea Yanga vibaya, anaisemea Yanga wala hana muda huo. Ila wa Yanga ndo anakesha kila siku.
Lakini mchungaji, la kiwanja linaonekana kama vile bado limekuwewesa sana.
Ile limechanganya kutokana na nini? Ni mambo ya kishamba, mambo ya kizamani.
Kwamba shida kwa nini wacheze asubuhi?
Kwa nini unakuja sehemu ambako mwenzako anafanya mazoezi? Shida hata kama uwanja sio wa kwake, lakini unakuja kufanya mazoezi ni kwamba unajilet down, unaonyesha uwezo wako mdogo wa yaani unaona kama umekwama, unaweseka. Swala Kagoma, unaona kabisa amesajiliwa. Viongozi wenzako washakubali kwamba huyo kweli tumemwachia. Ila wao wameendelea kung'ang'ania tena msemaji. Oh, huyu ni Yanga, sio nani yani Yanga unajua kinachowasumbua. Zile information ambazo wanazipata ndani ya Simba sasa hivi hawazipati. Kwa hiyo sasa ni kuweweseka tu. Sasa mbona tuelewi hiki? Mbona anafunga goli 4 hao? Mbona ule uwanja una nini? Ngoja twende. Yaani ile kitu inawasumbua. Na bado ndio maana Simba akasema ubaya ubwela.
Kwa maana hiyo kwamba mmeweka kwamba.